Michezo itafufuka, vipaji vitaibuka, kote duniani tutajulikana. Hey, wachache walotucheka na waje watatukuta, tupo namba wani na tunapamba.
Hii ground ilikuwa very three, ilikuwa tofauti ni mita 3 juu na chini. Kwa hivyo kiwanja kutoka endi ile kule mpaka huko, kwa hivyo kiwanja kilikuwa kinalala hivi.
Kutoka end ile kule na ile. Okay.
Sasa kama ground ya mpira manake haitakiwi, itakiwa si lazima level, lakini kuna 0.8
Haya, inatakiwa iwe level. Inclination, yeah. Ile angle inakuwa ndogo.
kwa sababu maji yanabidi lazima yatoke kwenye uwanja.
Ah, ndio. Yeah, ina drain sideways.
Ehe, kwa hivyo na priorly huu uwanja ulikuwa umekwenda kule zaidi, lakini tukawaomba wakubwa hawa walipokuja baada ya kuseti ndio tukaona hii challenge, tukakubaliana sasa tuulete nyuma ili kupunguza maumivu
Yes. Sasa hapo unavyotueleza ni kwamba load ya kazi iliongezeka kwa sababu kuna 1.5 meter. Sasa I want to establish ile relationship ya previous bill of quantity BOQ, ile estimated cost ya kifusi ambacho litakiwa kufill na additional.
ya field. Ipo
Umeelewa? Ili ukiraise kwamba this project is expensive, yani iko ghali zaidi ya anticipation ile tulikuwa tumesema, tuna justification ya number. Umeelewa? Kwa sababu hiyo ndio justify kama labda tu reallocate pesa, lakini tukiona kwamba filling yenu ile earthwork yenu ni equivalent na ile ambayo ilikuwa quoted katika BOQ, hakuna argument ya kuongeza malipo. Kwa hiyo ni swala la technical zaidi, lakini kupata analysis kuweza kujua to what extent mzigo umekuwa mkubwa kwa wanafunzi wako kukubana, kwa sababu wao wanataka leveling, which is good, fantastic, kwamba umefanya kitu kizuri. Mimi honestly, ukiotesha majani, this is international standard. Uwanja huu unaweza kucheza mashindano yoyote yale, tukipiga tu makuta na masteji tunaendelea. I'm impressed kwa kazi ambayo imefanyika, hata kama haijakamilika, maana ile minimum requirements tutakuja kuangalia tena specs za pitch kama ziko sawa, na hiyo na depth ile compaction kiasi gani, au utakuja kufanya washauri.
zimekuwa mix.
Lakini hiyo unachosema wewe kutuleta hapa lazima iwe na justification, ili tukifanya maamuzi iwe ni informed decision, ni decision ambazo zinakuwa informed na takwimu.
Sawa sawa sawa.
Sawa, engineer.
Sawa.
Mradi huu kama mnavyojua ulianza awamu ya 7 na sasa hivi awamu ya 8 ndio unaendelea, kwamba kujengwe viwanja kwa kila wilaya ili wananchi waweze kunufaika na viwanja vyao. Upande wa Kama kiwanja bado hakijafanywa hatua yoyote, ndio kwanza leo tumekwenda na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Fedha, Mipango, na pia tumekwenda na wakala wa barabara ambao ni watu wa mawasiliano hao, yani upimaji wa kile kiwanja na hatua zote ambazo zimechukua. Lakini kwa hatua moja au nyingine ni kwamba bado kile kiwanja kutokana na kwamba eneo lilipo kwanza lina mtihani kidogo, kwa sababu ni katikati ya njia. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu wa wizara hiyo kwanza sikuridhika na lile eneo, ingawa mpaka pakae mazungumzo ya pamoja kati ya eneo lile, wakuu wa wilaya, mkoa, tukae pamoja pale tuhakikishe kwamba tunaona ni jinsi gani kinaweza kujengwa kile kiwanja ili isiwe kama pale tunaenda kupoteza pesa tu ya serikali. Lakini kwa upande mwingine tumekuja hapa Mkokotoni, kiwanja kinaridhisha kwa hatua ya awali. Mimi mwenyewe nimefarajika kukiona kwa sababu kweli wamejitahidi wakandarasi wetu hawa na wajenzi wamefanya vizuri. Ni kiwanja ambacho kiko standard kabisa, kinavutia, ingawa bado kuna changamoto za hapa na pale, hakijakaa vizuri kulingana na fedha ambazo pia nazo wanadai kwamba ni chache ambazo wameingiziwa, na kutokana na kwamba kiwanja kimejengwa maeneo mengi, kuna viwanja vya nje vile ambavyo vitacheza michezo minne ile pamoja, kuna majukwaa ambayo bado kwa awamu hii hayamo, lakini kwa kweli wamejitahidi sana, na nimewaambia kwamba tukae pamoja, yani kati yetu sie Wizara ya Fedha na wao pia, ili tuone ni changamoto gani ambazo zile zinawakwaza ili kiwanja hichi kiweze kumaliza. Na ushauri wangu ni kwamba napenda hivi viwanja tusiwe kama tunachokoza hapa tunaacha, tunachokoza hapa tunaacha, tujenge bora kiwe kiwanja kimoja, lakini kiwe na maana sana, yani kiwe madhubuti na kiwe ni kizuri kuliko maelezo, kwa sababu kama tutakuwa tunajenga viwanja tu wanakuja wanachezea hapa, lakini ule ujengaji unakuwa pengine hauna kiwango, mimi nahisi kama itakuwa kama tunapoteza fedha za serikali. Lakini pia kama tutakuwa na ule uzalendo haupo, kwa sababu we unajenga lakini ile unaondosha kama dudu mchuzini tu, tunasema kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi ningependa zaidi tuendelee kuwa na ufuatiliaji wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba hivi viwanja vinajengwa katika hali nzuri na yenye kuridhisha. Ushauri wa viwanja vyote viwili kule ndo nimezuia moja kwa moja kwamba kwanza kisijengwe kile kiwanja mpaka tukae pamoja, kutokana na yale mapungufu ambayo wao wenyewe wanayaona na sisi pia tumeyaona.
Lakini kwa hatua ya hapa mimi ningeomba, kwa sababu na wakandarasi wapo wale consultant tunasema ambao walikuwa wanashughulikia hawa wajenzi, uendelee ule mpango wao wa kuendelea kujenga mpaka pale hatua itakapofikia, na wasichelewe kwa sababu muda wao tayari umepita. Sasa tuliwaomba wao waombe, yani kama labda waachiwe tuseme kama muda wa mwezi au wiki 3 ili waweze kulikamilisha eneo hili la kiwanja hichi cha Mkokotoni.
Nadhani katika hatua yoyote ya mwanzo katika maeneo ya ardhi, basi hatua ya mwanzo yanakuwa hauridhishi natural, manake utakavyoikuta. Hata hapa tulipokuja palikuwa pana mabonde ya mpunga, watu wanalima, kuna miti. Sasa kama kwa sababu hatujaanza chochote, kwa hivyo ni ngumu sana kwa mtu ambaye si mtaalamu kupata ile picha itakuwaje kama hapa ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo hakuna changamoto kubwa. Changamoto ya kama iliyokuwepo ni kwamba changamoto ni njia tu kwa sasa hivi. Eneo ni la mchanga kama hapa, kwa hivyo linaweza kufanyika kazi, na tunategemea kwa sababu eneo la kama liko juu kuliko hili la Mkokotoni. Kwa hivyo tunategemea hata tukikata eneo hatutokutana na maji. Ingawa wananchi pale wanatuambia nini, labda changamoto kubwa ni kwamba kama umeiona ile njia kutoka kwenye njia kuu mpaka kuingia kwenye uwanja pale mahala, kwa mujibu wa wenyeji, hasa siku za mvua panakuwa pana tope tope nyingi sana, kiasi ambacho gari zetu ambazo zina uzito mzito mkubwa zinaweza ikawa shida kufikika kule. Lakini mpaka sasa hivi hakuna changamoto ambazo tumezifesi za kifundi katika kufanya, kwa sababu hatuja upara ule, hatujaangusha miti, hatujakata nini kutengeneza ule uwanja, na wala hatutegemei kama kutakuwa kuna changamoto kubwa kama tuliokuta hapa ya kutoka maji chini.
Na ufuatiliaji tuliofanya, kwa sababu mara nyingi tunafanya ufuatiliaji wa miradi ambayo iko kwenye mpango wa maendeleo katika ambao unawasilishwa katika Baraza la Wawakilishi na unatekelezwa na wizara tofauti. Kwa leo tumefanya hii ziara ya kutembelea hivi viwanja vya ujenzi wa viwanja vya michezo vya wilaya ambavyo kwa jumla vinatakiwa viwe viwanja vitano. Kwa kila mkoa kuna kiwanja kimoja, ambapo kwa Pemba vimekamilika kiwanja cha Kishindeni na Kangagani kwa wilaya ya Micheweni na Mkoani, na kwa hapa Pemba kwa Unguja sasa ndo tumeanza kiwanja cha huu Mkokotoni pamoja na chingine cha Kama. Kwa hiyo kama tulivyoona hapa kiwanja kimeshaanza kujengwa na kipo katika hatua nzuri. Zilobakia kama alivyoeleza wataalamu, kimebakia tu hatua ya kuweka lami katika njia ya kukimbilia riadha na kuotesha majani pale ambapo pia udongo tayari umeshawekwa, pamoja na kuweka zege katika viwanja vingine. Hapa tunategemea kuwa na viwanja kwa ajili ya michezo sita kwa pamoja. Kuna riadha, kuna football itaweza kuchezwa hapa, kuna pia ile netball, handball na michezo mingine kama ile ambayo inategemea ya wafu. Kwa hiyo kwa ufupi mradi unaendelea vizuri wa ujenzi kama tulivyokwisha kuona. Kwa hiyo tumeridhika, lakini kama hakujaanza na kama tulivyomsikia katibu, tumeshauri kwamba bora kwanza hawa wakandarasi, kwa sababu ndo hawa hawa ndo pia nao wanajenga uwanja wa Kama. Kwa hiyo bora kwanza wamalize hapa, alafu baadaye ndo wataanza shughuli za ujenzi wa Kama.
Mimi maoni yangu ni ya kuyasimamia yale ambayo katibu ametushauri. Na moja aliyotushauri, tuelekeze nguvu zetu zaidi kwenye kiwanja kimoja mpaka kimalizike kabla ya kuingia kwenye kiwanja chengine. Na sisi kama wataalamu ambao ndio washauri wake tutaelekeza nguvu zetu kuhakikisha kiwanja hichi cha Mkokotoni kimekamilika na kimekamilika kwa wakati na kwa ubora ambao unakubalika. Maana katika kitu kimoja ambacho katibu amesisitiza ni kuhakikisha ule ubora unapatikana. Na sisi katika hilo alhamdulillah tumejitahidi, kwa hakika ubora utapatikana inshallah.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.